Uhali gani mpenzi msikilizaji, leo tena tunakutana katika sehemu ya 5 ya simulizi hii Mapenzi Yananitesa. Ikiwa ni mkono mahiri wakati mwanadada Tuganile Mwakalile. 0714 443433 ndizo nambari za simu ambazo unaweza kuwasiliana naye. Simulizi hii inaletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya ama Malkia kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari pekee ambazo unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club. Simulizi Club. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Judith alikuwa akipigiwa vigelegele. Sasa vile vigelegele vilikuwa vya nini? Mimi na wewe hatujui, ila twende kwenye maandishi tukapate kujua. Niko hapa kwa ajili yako. Vigelegele zaidi vikaendelea badala ya mimi kutoka ndani. Ila mimi sikuelewa chochote kile. Mara mama akainuka na kunifunika kanga, kisha akaniongoza hadi kwenye kiti na kusema, mwali huyu hapa yupo tayari kuondoka na mume wake. Mimi sikuelewa kitu, ila vigelegele viliendelea hapa. Mara nikasikia sauti, shughuli tayari, sasa mwali aende kwa mumewe. Mara mama akanishika mkono na kuniinua kwenye kiti. Usinitie aibu Judy, tafadhali usinitie aibu. Bado nilimshangaa mama na nikatolewa nje na kuingizwa kwenye gari. Mashaka yakanijaa, nikajifunua kanga, ila kabla sijafanya kitu kwenye gari aliingia yule kijana ambaye mama alitambulisha kuwa anaitwa Dula, na gari ikaanza kuondoka. Nikauliza, mnanipeleka wapi? Akajibu huku tunatabasamu, tunaenda wote kwangu mke wangu. Nani mke wako? Niache nishuke tafadhali, nimeshafanya taratibu zote na wewe ni mke wangu. Baba yangu hajui hili, naomba nikaongee naye. Haiwezekani, kwanza familia yako yote wanajua kuwa wewe ni mke wangu. Nikaanza kufanya fujo huku ndani ya gari, kwa nataka kushuka, ila huyu Dula alinipulizia kitu usoni na kujikuta nilipatwa na usingizi mzito sana. Nilipokuja kushtuka nilikuwa ndani ya chumba. Niliona aibu sana na kuvuta shuka nikajifunika. Mlango ukafunguliwa na akaingia kijana Dula, huku akitabasamu na kusema, katika maisha yangu nilitamani sana kuwa mwanamke bikra, hatimaye ndoto zangu zimetimia. Kwa kweli mke wangu wewe ni mtamu sana. Aliposema hivi nilijiona sipo sawa. Nilianza kuhisi kuna maumivu fulani hivi sehemu za siri. Nikajua wazi nimeshabakwa na kuanza kutoa machozi na kujisemea kimoyomoyo, kweli kabisa kujitunza kote kwa kipindi chote ndio nakuja kukutana na mwanaume hivi jamani. Kulikuwa na faida gani ya kutunza bikra yangu? Machozi yalinitoka sana. Huyu Dula akawa ananibembeleza, usilie mke wangu, utazoea tu taratibu. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa kunipatia wewe, nakupenda sana. Kisha akaninua kuwa niende kuoga. Bado sikuwa nikijihisi vizuri kabisa, moyo wangu ulifadhaika sana. Nilijihisi kuwa nimepata fedheha ya milele. Maisha mapya yakawa yameanza kwa staili hii. Swali pekee nilojiuliza kuwa, je, baba yangu anafahamu fedhuli iliyofanyiwa binti yake? Je, baba amejua kama binti yake nimeolewa huko? Sikuwa na raha kabisa na hii ndoa. Ilikuwa kwangu ni kero na karaha, na kila aliponiingilia kimwili niliumia sana. Kwa hiyo nilikuwa nalia sana na sikuwa na raha ya mapenzi kabisa, zaidi ya mateso tu. Huyu mwanaume hakuwa akiniruhusu kutoka kwenda sehemu yoyote ile. Hadi nilipoanza kujihisi vibaya, nilianza kutapika, ndipo aliponipeleka hospitali na alipogundulika mimi ni mjamzito. Nilirudi na mwanaume nyumbani akiwa anachekelea sana. Baada ya hii siku ndipo alipotambulishwa wanawake wengine wawili na kugundua kuwa mimi ni mke wa tatu kwa huyu mwanaume. Ila aliwaambia wake zake, huyu ni mwanamke ninayempenda sana, na sababu ya kumpenda zaidi ni kuwa nimemkuta akiwa bikra. Katika ndoto zangu nilitamani sana kuwa mwanamke bikra. Kwa jambo hili naanza kwenda kuongeza mahari nyumbani kwao. Hawa wake zake walikuwa kimya kabisa. Mimi nilikuwa kimya pia, maana sikuwa na raha kabisa, zaidi ya mateso na kuhangaika na mimba. Mimi sikuwa nikifanya kazi yoyote ile kwa sasa, ila nilikuwa nawaona hawa wanawake wengine ambao niliambiwa ni wake zake pia Dula.
na ndio walikuwa wakifanya kazi za hapa. Mwanamke mmoja leo alikaa na mimi na kuniuliza maswali. Hivi uliolewa kwa hiari yako mwenyewe? Nikamwambia hapana. Huyu mama akapumua kidogo na kusema, nilikuwa nashangaa sana, binti mdogo kama wewe umekubali vipi kuwa mke wa tatu? Pole sana, najua ulazimishwa tu kuolewa. Nami nikamuuliza, na wewe ulazimishwa? Hapana, mimi ndio mke wa kwanza Bwana Dula. Nilimpenda sana kipindi hiko hadi tukafunga ndoa. Ila tatizo la uzazi lilimfanya Dula aoe mwanamke mwingine ambaye alifanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja. Ila baada ya kuzaa tu yule mwanamke alikufa. Niliposikia hivi kwa huyo mwanamke baada ya kuzaa alikufa, nilijihisi vibaya mno. Nilijikuta nikimkumbuka mama yangu mzazi hadi machozi yakanitoka. Huyo mwanamke akaniuliza, unalia nini? Unajihofia kwa vile wewe ni mjamzito? Unaogopa utakufa ukizaa? Hapana, ila nimekumbuka mbali. Mamangu alikufa baada tu ya kunizaa mimi. Na je, huyu mke mwingine yeye ana watoto wangapi? Huyu mama akatulia kidogo na kusema, yeye pia ana matatizo ya uzazi kama mimi. Ndio maana Bwana Dula aliposema anaenda kuoa mwanamke mwingine hakuna aliyepinga wala kubisha. Tena limekuwa jambo la heri, maana umebeba mimba kwa haraka sana. Na mimi utajifungua salama. Nilitingisha kichwa tu na kuitikia, ila nilipata mawazo sana na nizidi kutokuwa na raha kabisa. Siku ya leo niliamua kumuuliza maswali ya mwanaume. Ni kwa nini umenioa bila ridhaa yangu? Alitikisa kichwa na kusikitika, kisha akaniambia, ina maana wewe hutaki stara ya ndoa? Ndoa ni stara kwa mwanamke yeyote yule. Kuna wanawake wengi sana wanatamani ndoa. Wapo wengi sana wanatamani wapate wanaume wa kuishi nao. Kwa hiyo wewe unatakiwa ushukuru, maana umepata mtu wa kukupa stara. Nikamwangalia na kumwambia, ndoa sio chaguo langu. Nilitaka kusoma nifike mbali. Nilitamani sana kuwa daktari. Daktari? Yaani wewe unataka kuwa daktari? Hebu kaa kimya basi. Unanidhalilisha tu. Unadhani utakuwa umefaulu masomo yako? Ndiyo, naamini nimefaulu. Nilisoma kwa bidii na juhudi zangu zote zilikuwa ni kwenye masomo. Nilihitaji kufika mbali kielimu. Ili elimu ikusaidie nini? Hebu shukuru Mungu nimekuoa. Na kwetu nitaenda lini? Utaenda tu. Mimba hiyo ikifika miezi 7 utaenda, hata usijali. Ila sikuelewa ni kwa nini kwenda kwetu hadi mimba ifikishe miezi 7. Ila huyu mwanaume hakuwa mtu wa kuongea sana na mimi. Na kweli kabisa mimba ilipofikisha miezi 7 huyu mwanaume alinitaka nijiandae. Basi nikamaliza kujiandaa, na wakati wa kuondoka aliwaita wake zake wapate kuniaga. Mke mkubwa Bwana Dula alimkumbatia huku machozi yakimtoka. Sikujua kabisa ni kwa nini analia, ila nilimuuliza kwa nini unalia? Akanijibu kwa sauti ndogo, sijui kama nitakuona tena. Nilijihisi vibaya pia machozi yakanitoka, ila sikuweza kuongea zaidi na huyu mama, kwani Dula alinishika mkono na kuondoka. Tulifika nyumbani ambapo nimeondoka kwa miezi kadhaa. Ndugu zangu hapa walikuja kunipokea ikiwa ni pamoja na mama wa hapa nyumbani. Basi niliingia ndani ambapo Dula hakukaa sana na kuaga kuondoka zake. Kwa hiyo mimi nilibaki nyumbani. Muda kidogo mama na yeye alitoka nje. Basi kaka Frank akaniangalia na kusema, Judy, hongera sana. Nilijua ananipa hongera kwa sababu ya mimba niliyobeba. Ila Frank aliendelea kusema, matokeo ya kidato cha 4 yametoka. Siku naangalia hadi nilijihisi vibaya kwenye moyo wangu. Umefaulu vizuri sana Judy. Ubaya ni kuwa umeshaolewa. Kaka Peter naye akadakia. Tena akachaguliwa shule nzuri sana, shule ya vipaji. Umechaguliwa kusoma masomo ya science bwana, yani PCB. Kwa kweli hii habari ilikuwa ni nzuri sana, ila iliumiza sana moyo wangu. Nikaangalia tumbo langu ambalo lilikuwa kubwa kwa sasa na kuonekana, yani ndoto zangu ndo zimezimika hivi hivi. Nikiona kwa macho yangu nilijihisi vibaya sana kiasi kwamba hata sikuweza kuendelea kusikiliza na kwenda chumbani. Huku nilinama na kulia sana. Katika hii dunia nilijiona wazi kuwa sina bahati ya maisha kabisa na hakuna jambo la heri mbele yangu. Usiku wa leo niliuliza kuhusu baba, maana akili yangu bado inaniambia hili jambo baba yangu alijui. Mama akanijibu kuwa baba amesafiri. Kisha akaendelea kusema, Inawezekana hajasafiri ila yupo kwa yule mama Kisura, ila wewe na baba yako lenu moja. Uwezo wa kumfichia siri baba yako unao sana. Nilikaa kimya nikimwangalia. Aliendelea kusema, ila hongera sana Judy, mimba imekupendeza sana. Umezidi kuwa mzuri. Hapa sasa ndipo nilipoongea. Ila mimi sikutaka kuolewa, nilitaka kusoma. Usingetaka kuolewa toka siku ile ya kwanza nilipokutambulisha Dula kwako, ungesema kuwa hutaki kuolewa. Sasa tushakula posa ya watu alafu ukatae. Kwanza hadi leo bado una wazo la kusoma tu. Kusoma huko kutakusaidia nini? Ni mzigo mkubwa katika maisha. Unatakiwa ushukuru umeolewa. Sikuongea neno, ila nilikuwa naumia sana. Hadi muda wa kulala ulipofika nikaenda kulala. Palipokucha nilikuja kuamshwa na mama na kuambiwa kuwa nikaoshe vyombo. Ni muda sasa umepita bila mimi kufanya kazi za nyumbani. Ila niliinuka na kutoka nje kwa ajili ya kuosha vyombo. Wakati naosha vyombo nilishangaa akija yule mama ambaye alikuwa akinitesa sana kipindi cha nyuma. Alinisogelea na kuniuliza, "Judy, hujambo?" Nilishtuka kidogo, nikamsalimia kisha akaniambia, "Najua hukunitarajia kabisa kama nitafika hapa, ila kuna onyo nataka nikupe." Nilitulia kumsikiliza ambapo akaniambia, "Huyu mama unaishi naye ndiye alisababisha kifo cha mama yako mzazi. Unajua nini kingine kinakuja sasa?" Nilizidi kumwangalia huku nikimsikiliza, akaniambia, "Kinachokuja sasa ni kifo chako wakati wa kujifungua." Nilishangaa sana huku nikiangalia mimba niliyokuwa nayo. Mpenzi msikilizaji, ndio kwanza tunaanza. Usitoke, ninakuja kukuletea mwendelezo. Hapa hapa Simulizi Club pekee ndio unaweza kupata simulizi hii kwa njia ya sauti. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi kutoa maoni na ushauri, nasi tutasikiliza. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika channel zetu ili uwe wa kwanza kupata kila update ya simulizi mpya inayokujia hapa hapa katika channel zetu za Simulizi Club. Nilishangaa sana huku nikiangalia mimba aliyokuwa nayo. Sikuweza kuendelea kumsikiza huyu mama, bali niliacha kuosha vyombo na kukimbilia ndani. Niliingia chumbani na kujifungia mlango. Nilikaa na kuanza kulia huku nikisema mwenyewe, kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Kitu gani nimefanya na kumuuzi Mungu kiasi hiki kuliko binadamu wengine duniani? Mimi nateseka, mamangu alikufa wakati wa kuzaa, alafu na mwanangu naye ndo aje apitie mateso niliyopitia mimi. Mateso ya kuumiza zaidi, maana hatakuwa hata na bibi wa kumkimbilia. Mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikilia kwa uchungu sana kwenye moyo wangu. Nililia sana na kukosa raha na amani kabisa. Sikujifikiria mimi, ila nilifikiria mtoto wangu aliyekuwepo tumboni. Nilikumbuka na story niliyopewa na mke mkubwa wa Dula kuwa mke wa pili wa Dula alikufa baada ya kuzaa tu, na mimi ndio naenda kumzalia Dula mtoto wa pili. Nikakumbuka nilivyokuwa naagwa na yule mke mkubwa. Aliniaga hadi machozi na kusema hajui kama ataniona tena. Niliumia sana kwenye moyo wangu na kuendelea kulia tu. Nilistuliwa na sauti ya mama ambaye aligonga mlango wangu na kusema, "We Judy, we Judy, ndio nini kuacha vyombo viking'ong'o na nzi pale? Eh? Akili yako ni nzima kweli wewe? Usisingizie mimba. Wewe sio wa kwanza kubeba mimba hapa duniani. Mimi mwenyewe nimeshabeba mimba sana. Wakati Peter akiwa na siku 40 tu tayari nilikuwa na mimba. Tena mimba ya Frenki, na kazi zangu ziliendelea. Nilikuwa nafanya kama kawaida. Wakati huo marehemu mama yako yupo kujirusha tu na mume wangu. Usizani sikuwa na moyo wa kuumia. Nilikuwa naumia vizuri sana. Na kazi zangu nilikuwa nazifanya. Toka nje ukamalizie vyombo. Sitaki visingizio vya kijinga. Mimba, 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 mimba. Mimba, kwa nini unataka kuzaa dunia wewe? Hebu toka ukamalizie vyombo huko. Nilikaa kimya nikimsikiliza huyu mama kwa makini. Ila kuna majibu na maswali yangu niliyapata hapa, ikiwa ni pamoja na mtu alisababisha kifo cha mama yangu mzazi. Lazima ni huyu huyu mama. Je, ana mpango gani? Na kwa nini aongee maneno yote haya? Sikumuelewa kabisa. Sikutoka nje kwanza, nilikaa humu ndani nikijifikiria.
ila niliona wazi kuwa natakiwa kumsaidia mtoto wangu aliye tumboni. Sikutaka mwanangu aje apitie maisha ambayo mimi nimeyapitia. Basi nikachukua begi langu dogo nililokuja nalo na kutoka nje. Huyu mama hakuwepo hapa kwa muda huu, nadhani alikuwa chumbani kwake. Basi mimi nikaondoka zangu. Wazo nilikuwa nalo kwa muda huu ni kurudi nyumbani kwa Dula. Ni kweli sikumpenda Dula, ila ni vyema nikaishi kule na mimba yangu ili kuweka usalama wa mwanangu. Nikiamini yule mke mkubwa wa Dula anaweza kunisaidia kwa mengi. Kiukweli sikuwa na nauli, ila alikuwa anajua ninapoelekea. Nilipofika stendi nilimwomba kondakta, kweli kabisa alinihurumia na kuruhusu nipande kwenye gari. Nilienda hadi nilipofika nikashuka. Gari nyingine niliomba hivyo hivyo maana sikuwa na nauli kweli. Naye alinihurumia na kuniruhusu nipande hadi nilifika na kushuka, nikaelekea nyumbani kwa Dula. Sasa nilitembea taratibu hadi kufika nyumbani kwa Dula. Nilipofika nikagonga geti na kufunguliwa na mke mwingine wa Dula. Akanishangaa na kuniuliza, mbona umerudi kwa sasa? Mimi nilijua hadi ujifungue. Nikamwambia hapana, nimekuja kujifungua huku. He? Si mimi wala mke mkubwa anajua kulea mwanamke alitoka kujifungua, maana wote hatuna vizazi. Niliingia getini huku mwanamke akiendelea kuongea. Basi akaniambia, kama unategemea kuwa mke mkubwa atakusaidia kujifungua, unajidanganya tena sana. Hata yule mke wa pili wa Dula inasemekana alikufa sababu ya uzembe wa mke mkubwa. Hapa nilisimama kidogo nikamuuliza kivipi. Akaambia hakuwa na uzoefu wa kulea mwanamke mjamzito wala mwanamke aliyejifungua. Inasemekana Dula alianza kupata uchungu hapa ndani wakati Dula hayupo. Sasa mke mkubwa alikuwa hajui chochote, akamchelewesha hospitali, ndio chanzo cha kifo chake. Sasa na wewe hujitakie usalama au? Yaani unarudi kujifungua kwenye familia kama hii badala ya kubaki kwenu. Nilikaa kimya na kuelekea ndani ambapo nilimkuta mke mkubwa sebuleni na kumsalimia. Basi huyu mke mkubwa alinishika mkono na kunikalisha kwenye kochi. Kisha akaniuliza, Dula anajua kama unarudi leo? Nikamwambia hapana, hajui, nimeamua tu kurudi. Na kuhurumia sana mdogo wangu. Mume wetu huyu tunamjua vizuri sana. Anapenda kusikilizwa. Yeye anapenda mtu yeyote asifanye kitu bila kumtaarifu yeye. Itajulikana akija, ila nimeona bora nijifungue hapa kwa usalama wangu na mtoto wangu. Na kama akiona shida basi anipeleke nikaishi hospitali. Nilijibu tu hivi, maana sikutaka kuulizwa maswali zaidi. Kisha nikaenda zangu chumbani kujipumzisha. Nilikuwa nipo kwenye usingizi mzito sana, nikashtukia nikiamshwa na kibao begani. Nikaamka na kukaa, nikamkuta Dula amesimama, kisha akaniuliza, umeongea nani kama unarudi? Nikamjibu kwa usingizi kidogo, sijaongea na mtu yoyote. Kwa hiyo umetoroka nyumbani kwenu? Ndiyo. Nikashtukia nikizabwa kofi la nguvu kwenye shavu la uso. Nikashangaa na usingizi ukakata kabisa. Dula akanifokea, unadhani kwa nini nimekupeleka kwenu? Unafikiri mimi ni chizi? Nikakaa kimya, akaendelea kusema, nahitaji ukajifungue kule nyumbani kwenu. Akili yako iko vipi wewe? Mimi ni mtu mzima mwenye akili zangu timamu. Ndio maana nikakupeleka kule, mjinga wewe. Kisha akachukua simu yake na kupiga, nadhani aliongea na mama. Baada ya kumaliza kuongea na simu akanifokea, kumbe umetoroka nyumbani kwenu. Mama yako anakutafuta huko. Huna akili kabisa wewe. Haya, niambie nauli umetoa wapi? Hapa ikabidi nimwambie ukweli kwa niliomba makondakta, ila sikujua kama ni kosa. Maana baada ya hapa alinifokea zaidi. Huyo kondakta nani yako hadi umuombe? Hamna, nimemuomba tu. Na ndio mwenye hiyo mimba. Akakaa kimya. Dula akanizaba kibao kingine cha nguvu. Hata sikuwahi kufikiria kama kuna siku huyo mwanaume atanizaba vibao hivi. Jamani, ni kweli simpendi tena simpendi kabisa. Hayupo moyoni mwangu. Ila siwezi kumfanyia maovu na wala sikujua kama yeye anaweza kunipiga. Maana nilijua Dula ananipenda sana. Dula akaniambia, mimi nina maana kubwa sana kupeleka wewe nyumbani kwenu ili ukajifungue huko. Sitaki ujifungue hapa, umesikia? Sababu umekuja mwenyewe, nakwambia hivi, utarudi mwenyewe nyumbani kwetu. Akatoa noti ya 2000 na kunipatia huku akiniambia, nauli hiyo, nenda kwenu, sikuhitaji hapa. Sikuwa na namna zaidi ya kupokea hii nauli na kuondoka zangu. Niliondoka hadi stand, ila kiukweli bado sikuwa na hamu ya kurudi nyumbani kabisa. Hofu yangu kubwa ni kuhusu mwanangu. Sikutaka mwanangu apate shida ninazozipata mimi. Sitaki mwanangu alelewe bila ya mama. Maana nimeshaona machungu na magumu ambayo mimi Nimeyapitia. Nilihitaji kulea mwenyewe mwanangu, ingawa bado ni binti mdogo. Nilipowaza sana pa kwenda, wazo lingine likanijia kuwa kwa nini siende kwa mama Kisura, ukizingatia napafahamu anapoishi. Sikujua kama atanipokea, ila bado roho yangu iliniambia kuwa yule mama ana roho nzuri sana. Basi sikutaka kufikiria zaidi na kuamua kutafuta usafiri wa kwenda kwa mama Kisura, maana pakumbuka vizuri sana nyumbani kwake. Nilifika kwa mama Kisura na kugonga mlango, tena alifunguliwa na mama Kisura mwenyewe, ambapo aliponiona alipokea kwa upendo sana hadi machozi yalikuwa yakimtoka. Niliweza kuona upendo wa huyu mama tokea ndani ya moyo wake. Alinikaribisha vizuri sana, huku akisema nilisikitika mno kumbukumbu zangu ziliporudi. Nikaambiwa kuwa ulala rumande kwa ajili yangu, ukapelekwa shule ya bweni kwa ajili yangu. Niliumia sana. Na kufahamu vizuri Judy ni mtoto ambao huwezi kufanya jambo baya. Nimeumia sana nilipoambiwa kuwa umeolewa. Hapa ndipo nilipouliza vizuri, uliambiwa nani kuwa nimeolewa? Akaniambia na babako. Babako alisema kuwa umeolewa. Niligombana naye sana, kwani najua una haki ya kusoma Judy. Ila naona sasa ndoa imejibu, maana una mimba tayari. Nikajiangalia na chozi kunitoka, kisha nikaanza kumueleza huyu mama kuhusu ndoa ambayo alisikia kuhusu mimi. Huyu mama alisikitika sana kusema, kwa nini wamekufanyia hivi? Haya sasa, alama kama umebamizwa vibao mashavuni ni sababu ya mimba au ni kitu gani? Sikutaka kumficha, bali nilimwambia ukweli na kumfanya azidi kunihurumia, huku akisema, huyo mwanaume mbona ni mnyama sana. Pole sana Judy, na kuonea huruma sana, maana umekuwa kama binti yangu. Mara nyingine namwangalia sana Kisura, huwa nawaza kama yeye angepitia haya mahangaiko yako. Moyo wa imani hunijia. Pole sana Judy. Yuko wapi wewe Kisura? Ah, sasa hivi kuna kiasi kapata huko. Amejishikiza shikiza huko, maana alipomaliza kidato cha 4 hakutaka tena kuendelea. Nikampeleka kozi ndo kuna kikazi kapata. Oh, sawa, vizuri mama. Kwa hiyo usijali, utaishi hapa na utajifungua hapa, Mungu atakusaidia. Utajifungua salama kabisa. Tena hakuna atakayejua kama upo hapa. Maana hata baba yako siku hizi haji hapa mara kwa mara. Nilimshukuru sana huyu mama kwa upendo wake na huruma yake. Niliishi na mama Kisura sasa. Niliishi na mama Kisura sasa na kusahau hata mambo mabaya niliyopitia kwangu. Hadi nikapatwa na uchungu ambapo huyu mama alinikimbiza hospitali, nikafanikiwa kujifungua salama kabisa. Nikazaa mtoto wa kiume. Nilifurahi sana kumuona mwanangu. Nilikuwa nambusu kila mara. Hata tuliporudi nyumbani na mama Kisura nilikuwa nina furaha sana. Nikaishi hapa na mwanangu, ingawa Kisura hakuwa na furaha sana na mimi, ila bado alikuwa akiongea tu vizuri na mimi. Baada ya mwezi mmoja kupita, mwanangu sasa alikuwa na mwezi, alikuwa na muonekano mzuri sana. Basi leo hapa nyumbani Kisura alifika na mgeni ambaye ni bosi wake, na alikaribishwa vizuri sana nyumbani. Na mimi nikatoka chumbani na kwenda kumsalimia. Ila huyu bosi wa Kisura alionekana kuniangalia sana. Nilimsalimia na kukaa. Ila huyu bosi hata kupoteza muda. Bali alimwambia mama Kisura, mama samahani tena, tena samahani sana. Nimeshindwa kuvumilia kabisa. Nimetokea kumpenda binti yako huyo, nimevutiwa naye sana. Huyu bosi aliongea kwa kunionyesha mimi kidole, nilishtuka sana. Mara nikamwona Kisura akiwa amechukia. Mara nikamwona Kisura akiwa amechukia na kusimama kwa hasira. Mpenzi msikilizaji, nini kitaendelea? Kwa leo tuishie hapa. Simulizi Club pekee unaweza kupata simulizi hii kwa mfumo wa sauti. 0743217523. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo kwa WhatsApp. Ulikuwa nami Leila Timboya ama Malkia wa Sauti. Karibu sana, usiache kushare, kusubscribe na kulike, comment katika channel zetu ili wa kwanza kupata simulizi mpya kila tunapoweka katika channel zetu.